Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Tena kanibia vile vile kwenye vurukuchani pale, nahisi pale pale, kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa nahisi mbona huyu anang'ang'ania kwenye upande huu wa kabati alafu mkono wake kama nikimwambia tumbebe huyu, wewe ulikuwa huwezi kujua. Ila yeye alikuwa anapenya penya kwenye kabati na muona kama anafanya fanya hivi. Sasa akifanya hivi na mwasili, najua labda ndo anachanganyikiwa na jambo langu. Pale pale kachukua 70,000 ninavyokuambia, hajaacha shilingi yule mbaba. Baba mkavu wa roho yule. Mbaba we!
70,000?
Hey.
Hii! Kumbe mgosi mtu mbaya namna hiyo.
Nimepigwa. Sio mtu mbaya, maliza sema ni mtu mbadi, mwizi, kibaka.
Nipo hivi, sintamwacha. Sijui unanielewa vizuri. Mguu wangu huu au popote nitakapomuona mgosi mimi ninaye.
Baby, no. No. Muli, no. Mimi sitaki matatizo jamani, Muli, mimi nimeumbwa na pressure ya ugomvi na watu, sitaki yule muache. Kwa sababu gani? Yule mimi na rafiki yangu tumetoka mbali, lakini kama kaniibia mimi 70,000 itakuja milioni na ninakukabidhi wewe baby. Achana naye.
We.
Hakimu, nakupa milioni, achana naye, sitaki umfuate fate, sitaki ujihusishe. Nimekwambia tu kama mpenzi wangu, yaliyonisibu, hilo tu.
Milioni lini sasa?
Ndo niache nipambane mambo ya bandarini huko. Ila nitakupa, ila kaa naye mbali. Yule baba ni mwizi. Na kama siku ile amekuja kutupa msaada, marufuku yeye kuja kwangu na ni marufuku na wewe kuja kwangu, kwa sababu nahofia matatizo. Sio ya mapenzi. Wizi.
Kipara.
Mimi na tutakuwa tunakutana mpenzi wangu, nikikuhitaji kama hivi nakuja huku, hata biaja akiligana mgua potelea pwete.
Sasa tunakutanaje namna hii hata vinogi? Sasa una vinanoga hapa namna hii, ukuta ukuta vitu hata vieleweki ndugu yangu, ndo nini sasa?
Basi ngoja.
Mapenzi gani haya?
Muli, kwa nini ukorofi?
Aka.
Tutafute basi nyumba za wageni. Sisi japo wenyeji tukaishi humo humo. Au unaonaje?
Umemwona yule dada pale nje yule? Hey, kurariki ana mipango, ana madiri. Hey. Yaani mimi kanipa hiyo mpango na kwambia huo ni wa moto.
Huyu Mwendo au?
Huyo huyo.
Kakupa mpango gani wewe?
Sasa sikiliza. Hiyo huo sasa hivi siwezi kukwambia, sawa? Hapa tu nimekuja kuambia kidogo, alafu nikimaliza naenda kusikiliza mpango wa pili. Sawa? Kwenye mpango wa pili ndio nakuja nakwambia. Alafu mpango wa pili nasikiliza na watatu. Watatu nakuletea huo watatu kama jina lako. Hey.
Hivi wewe Koku wewe, unamfahamu vizuri yule Mwendo yule? Eh? Unamjua vizuri huyo Mwendo? Yaani kama Bibi Haja unahisi roho yake ni mbaya, basi kwa asilimia 0.0 huyo Mwendo ndo funga kazi. Ha? Yaani Mwendo ana tabia ambazo, na Mwendo ana moyo na roho ambayo paka shetani mwenyewe nahisi huwa anapigwa na butwa anamshangaa. Unamjua vizuri Mwendo wewe? Ngoja akuingize chaka. Endelea kumsikiliza.
Ah, dada Mwendo, umekula unukakupashia kile kiporo kilichobaki. Eti tatu.
Wala hata usihangaike. We Tatu, nimekusikia kila ulichokuwa unakizungumza.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe unashindana na jiwe linaloshindikana, si ndio? Hivi wewe una nini? Kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu? Sasa hii nakupa last warning. Labda nikiongea Kiingereza kidogo utanielewa. Acha kupita kwenye nyayo nazopita. Yaani ukiniona naweka mipango yangu, pita kushoto. Usiingilie mambo yangu. Usiingilie wewe Tatu wewe. Wallahi nitakurudisha hatua moja nyuma uwe mbili. Badala ya tatu utaitwa pili. Endelea kimbelembele chako.
Hivyo ndo hadi Kiingereza waningi. Rareki amesema hivi, ukimwona anapita kulia, we pita kushoto. Usiingilie mipango yake. Ah, Bi Mwendo, cho kama mwendo wake yani. Ah, mimi ngoja nimalizane naye sawa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Sasa wewe unavyoniangalia hivyo mimi kituko unioni.
Kwani vipi? Sasa uingie tusalimiane dada nani?
Yaani tusalimiane ili iweje wakati unajua mimi ndo siti yangu kila siku.
Kwani hiyo siti mbona iko wazi? Kwani ukikaa hapo na mimi nikikaa hapa kuna ubaya gani?
Hivi wewe mwendo wewe, unataka kubishana na mwenye nyumba? Angalia kwa kitu jinsi kilivyojitenga, kinajulisha kabisa kwa kiti ni cha nani. Kaa huku kama wanavyokaaga wenzio. Sasa kubishana na wewe. Na wala malumbano na wewe mimi siyahitaji.
Kwa hiyo ukikaa hapo huwi mkubwa. Ukikaa hapa ndo unajiona bosi, si ndio manake?
Ndio maana yake kwa sababu ni pangu hapa. Natamba tu.
Makubwa haya kaa.
Haya, kwenye nyumba hii umesahau nini?
Kwani Bihaja nilivyokuambia naenda kuolewa nilikwambia sirudi tena? Mimi hapa si nyumbani kwa dada yangu. Nimemfuata dada yangu.
Kama wewe ungejua mimi ni dada yako, basi ungekuwa unaniheshimu na kunipatia adabu zote. Mwendo pangu hapa mimi sikutaki.
Bwana hebu ngoja kwanza, mimi sijakuja kwa ajili ya malumbano. Mimi nina shida hapa unavyoniona. Mimi maisha ya kule yamenishinda ndugu yangu. Umeshanisikia? Mimi mambo ya kupangiwa zamu na mwanaume siwezi. Kwamba eti ukae sijui kwa bi mkubwa huko sijui wiki, alafu siku tatu sijui uje kwangu. Mimi sipangiwi mwanaume. Mimi mwanaume napomtaka namtaka nimpate pale pale. Sio mpaka kwa kupangiwa zamu. Siwezi kula tunda mimi kwa msimu. Kwa hiyo vimenishinda.
Kwa hiyo kwa bwana wewe visinge kushinda usingekuja hapa.
Sasa nakujaje na vijanishinda? Nije kufanya nini?
Lakini hayo mwendo uliyataka wewe mwenyewe. Jinsi nilivyokuwa mimi nilivyokupangia wewe, shughuli yako iwe pambe, upate mwanaume bora, sio bora mwanaume. Wewe ukajifanya wewe ndio unaojua sana, wewe ndio una maneno sana, wewe ndio yani wewe kila kitu, yani wewe kila kitu mjuaji kwako wewe.
Haya tufanye ndo nishateleza. Wewe ndo kama dada mkubwa unasemaje sasa? Hapa mimi sina mtu yoyote yule anayesimama badala mamangu zaidi yako wewe. Manake likinifika jambo lazima nije kwako. Kwangu kumewaka moto, usiombe. Mpaka unaniona nakuja hapa ujue nahitaji msaada wako.
Semeni. Sitaki kuamini nilichokiona. Ni kweli?
Unaongelea kuhusu nini?
Semeni, nimekuona unatoka kwenye chumba cha baba. Ulikuwa unafanya nini? Tena mkononi umeshika fedha.
Mbona kuja na mawili mawili? Unaongelea kuhusu pesa au mimi kutoka chumbani kwa babako?
Vyote kwa pamoja nahitaji majibu yake.
Nisikize nikwambie. Ni kweli nilikuwa nakupenda na nilihitaji kuwa na wewe. Lakini nashukuru kwa sasa hivi kwa sababu sijawahi kuwa na wewe. Kwa hiyo ninachokuomba tu uelewe kuwa mimi sasa hivi ni mama yako na hatuwezi hicho unachokitaka wewe. Naomba usitishe.
Semeni. Kwa nini? Kwa sababu anakupa fedha? Kwa sababu ya mjengo huu? Kwa nini Semeni?
Mimi naomba tu unielewe kile ambacho nakimaanisha. Sasa hivi niko na baba yako, siwezi kuwa na wewe. Cha kumshukuru Mungu, mimi na wewe hatukuwahi kufanya chochote kile. Hicho tunachopaswa kumshukuru Mungu, si vinginevyo. Nafikiri umenielewa.
Semeni.
Pili mwanangu, mimi naenda nawahi kwenye shughuli zangu, sawa?
Abe mama. Sawa.
Hakikisha unapika mboga, nikute umepika, nikirudi nikute chakula tayari, sawa?
Sawa mama. Lakini nilikuwa naomba na mazungumzo na wewe.
Hayo mazungumzo yana umuhimu sana kwa sasa hivi?
Ndiyo mama, kama una muda unakuruhusu, tunaweza kuongea.
Hapana, kwa sasa hivi haiwezekani. Acha niende, nikirudi tutaongea, sawa?
Sawa mama, haina shida.
Basi nikirudi nikute umejaza maji kwenye pipa, na hapo unapofulia, manake wewe ufuaji wako unaujua, unamwaga maji pote hapo.
Sawa mama.
Sasa nipakute pasafi, sawa?
Sawa mama.
Niambie tunafanyaje?
Sasa ungejua kama mimi dada yako mkubwa na unasimama kama mama, mimi nasimama kama mama, usingeyafanya yote uliyoyafanya Mwendo. Mwendo nilikuvumilia sana, nilikuwa nakuelekeza yote kama ndugu yangu, nakwambia Mwendo usifanye hivi, usifanye hivi. Unarudia yale yale. Sasa hivi mimi ndo ninaonekana bora sasa. Sasa hivi mimi ndo ninaonekana kama mama sasa hivi. Baada ya kukushinda huko kwenye mitaa yako huko, baada ya kukushinda unasema kuna mama anatakiwa nimuelezee matatizo yangu, mimi sitaki.
Hey.
Nini?
Kwa hiyo nife nayo mwenyewe.
Utajua wewe mwenyewe.
Ah, mimi nataka nirudi nyumbani. Nataka nipumzike bwana, mimi ndio imenichosha.
Leo hii hapo hapa kwako.
Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo unachonikatalia wewe nini? Nataka nikwambie kitu kimoja Bihaja. Mimi narudi kwa dada yangu, kwenye nyumba ya dada yangu. Sasa wewe, labda wewe kamtafute dada yako ndo uende. Kesho unavyoniona hapa, naenda kubeba mizigo yangu na kuja kutinga humu ndani. Sinamfuata dada yangu.
Hizo story hizo unazoziongelea wewe, story za kijiweni. Yaani hapo uparudi hapa. Kwa sababu ulipadharau ukapaona pana maana yoyote. Wewe bana inakushindia hata chumba cha shilingi 20,000.
Sijui kama umenielewa.
Hey, mimi sikutaki wewe.
Wewe usinitake, mimi sina haja. Mimi narudi kwa dada yangu. Sasa na wewe basi toka kamtafute dadako.
Hey. Wewe jipunguze akili tu. Wewe endelea kujipunguza. Yaani Mwendo hapa mimi sikutaki hata kukuona.
Mimi sina shida dada.
Sitaki na pango.
Kesho mizigo utaiona paka mkimbizi wa Somalia.
Ndio nakutaka.
Tii kwa dada yangu.
Nakutaka.
Wacha. Sasa kesho sasa ndo na zile ndundu zangu mpaka humu ndani. Utanikata mapanga hewala. Utantilia sumu hewala. Mimi shuti lizigo nilitulize humu ndani. Kisa cha kufia na stress kule ni?
Yaani wewe una haya, wewe mkavu hivyo kumbe wewe. Hapana. Yaani Mwendo, yaani mimi sikutaki wewe, njoo na ndundu, njoo na kitu chochote, utaona nitakachokufanyia hapa. Yaani wewe tena kuja kuniharibia mimi watu wangu. Hey, hapana. Kama yamekushinda ni bora uongee na kakako uende kwake. Huko ndo kuna kufaa zaidi. Mbona kule unapaogopa kwenda? Mbona unapaogopa kwenda kule?
Bwana mimi nakuja hapa nishasa.
Hivi hivi unajua mama kanichanganya sana. Ameniharibia mood yangu yote leo. Si yaani sijafanya kazi kwa amani kabisa.
Najua mume wangu, hata mimi mwenyewe nimekaa nimetafakari siku nzima sipati majibu. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, hata kama ametaka kuleta mtu, angetutaarifu tu akatuambia kwamba leo ndo anakuja, lakini mtu anakuja ghafla, hatujui. Yaani mama, sijui.
Wakati unakuja kule kwenye gari asubuhi, tulikuwa tunaongea hilo hilo. Sababu maana hapa nilishikwa na hasira sebuleni. Nikataka nimjibu, nikaamua kuondoka.
Sasa mume wangu yule ni mtu mzima, unamjibu vipi vibaya? Yaani hapa cha msingi tu ni kuongea naye. Tutafute muda mzuri uongee naye na mimi niongee naye.
Nilimwambia pale kama tutaongea kitu jioni. Sasa namba kwa nidharau unaondoka unaongea na wewe, nikamwambia tutaongea jioni, nasubiri nimemaliza kula ndio tutaongea naye, maana nataka niharibia hata mood ya kula.
Basi haina shida, lakini naomba tukiongea naye tutumie hekima na busara ya hali ya juu.
Tutaongea naye mwenyewe. Akikona tu atafanya mambo tu akukere tu akaribia mood. Acha tuongee naye mimi mwenyewe. Mimi wewe niachie tu.
Nachokihofia mimi mume wangu, ninavyokujua wewe, unaweza kuongea naye kwa ukali, alafu ni mtu mzima tena mbele ya mgeni wake. Nakuomba sana, tumia busara ukiongea naye.
Nitajitahidi lakini
Tatu, haiwezekani mtu anakuja hapa anang'ang'ania kwamba mimi ninaondoka zangu leo hii, basi kesho ninakuja na mabegi yangu. Wewe ushawahi kuyaona hayo? Yaani anafanya kuforce, yaani kabla mimi mwenyewe sijatoa maamuzi basi njoo na mabegi hayo. Yeye anang'ang'ania, unataka utaki, wewe ndo dada yangu na wewe ndo ndugu yangu. Mimi nakuja na mabegi hayo. Mtu kama huyo wewe unamuelewa au kujitia punguani wa akili?
Ina maana mdogo wako Mwendo ndoa tayari imeshamshinda.
Ndio, ingekuwa ndo wewe hajanishinda, asingeng'ang'ania kukaa hapa. Maana ameng'ang'ania ni mpaka ananijibu kwa dharau. Wewe ndo ndugu yangu, unafikiria mimi ndio ikinishinda niende nikakae wapi? Niende nikafanye nini? Si ndio ninarudi hapa hapa. Sasa yule akija hapa tusababishe si makelele. Na tumeishi kwa amani. Kelele hizo mimi ninazitaka kwanza.
Haya sasa kama wewe kama dada yake umeamuaje?
Mimi nimeamua simtaki hapa. Na ndio maana nikakuita wewe kama kiongozi mwenzangu wa msafara. Maana sio kiongozi peke yangu, na wewe pia ni kiongozi. Kwa sababu majukumu ya humu ndani yote unayajua wewe. Kukianza matatizo ndani humo, wewe ndo unanifikishia mimi. Sasa na mimi linaloniuma ndani ya moyo wangu sina kumfikishia zaidi ya kwako wewe. Maanake wewe ndo ndugu wangu na wewe ndo mwenzangu na wewe ndo unajua Mwendo vizuri sana kuliko watu wote hapa. Nataka tusaidiane, Tatu, tusaidiane huyu bibi. Yaani akifika hapa Tumtoe kiki na mabegi yake mpaka yeye mwenyewe ashangae, jamani nimekutwa na yepi? Mbona tatu kabadilika kiasi hichi mimi yako wa kukaa na dadangu mimi kunitoa?
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Halo mama. Nzuri, shikamoo. Salama, mnaendeleaje? Mama ametoka. Ametoka, yani toka juzi. Namuita tuongee. Namuona anaingia huku, anatokea huku, anapitia huku, yani simuelewi unajua. Nimeshachoka mama. Mwaka wa 3 sasa hivi sijarudi nyumbani. Nimewamisi sana ndugu zangu.
Ehe, endelea kuongea. Mbona umekata hiyo simu? Yote uliokuwa unaongea mimi nimeyasikia. Kwa hiyo mwanangu, unataka nikufanyie nini? Au unataka kitu gani mwanangu? Maana mimi sijaelewa. Eh? Haya mwanangu, niambie. Hiyo sababu kubwa inayokufanya wewe mpaka usipige simu uongee yote hayo ni yapi? Maanake nimekwambia kufua na una nguo zile zinanitizama. Pale chini pako vile vile. Haya, maji umejaza kwenye pipa.
Yes.
Na kupika chakula umepika?
Sijapika.
Mwanangu Pili, watu hawaishi hivyo. Unajua watu wako kijijini wanataka kuja mjini eh? Lipi nililokukosea mwanangu? Wema wote ninaokutendea. Unachokitaka haswa kikubwa ni nini? Hebu nieleze nikijue.
Mama, mi nimechoka. Kila siku nakuomba tuzungumze, na unaingilia huku, unatokea huku. Kila nikikusemesha, mama, mi nataka kurudi kwetu. Mimi sio mtumwa. Mwaka wa 3 huu, kila nikikwambia mama nataka kurudi nyumbani, naona unisikilizi. Kazi kupitia huku kutokea huku. Nimechoka, nahitaji kurudi nyumbani kwetu.
Sasa mwanangu, kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Wewe unajua mimi ninalokuwazia au unajua ninalokufikiria? Eh? Mimi nakuchukulia wewe kama mwanangu ninavyokupenda na kujali na kuthamini. Ungesubiri kwanza uone mimi ninalolifikiria. Au kuna kitu gani nilichokukosea mwanangu? Niambie Pili mwanangu.
Hapana mama, hakuna kitu ulichonikosea, ila nimechoka tu, nataka kurudi kwetu.
Kwa hiyo unahitaji tena kuishi na mimi hapa?
Ndio.
Haya, nitafanya huo mchakato unaotaka.
Nitashukuru.
Manake ninavyojisikia leo inavyoniuma, kwa sababu nilikuwa nakuwazia mambo mengi tu, lakini kwa vile mwenyewe unataka kuondoka, hamna sababu yoyote niliyokukosea. Haya. Haya, niambie, labda kuna hela unanidai yoyote, labda sijawahi kukupa hela yako au kitu chochote sijakutimizia. Niambie mwanangu.
Hapana mama, hakuna pesa ninayokudai zaidi ya hilo tu.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,